Problem kwangu.
Utaki. Nisiambie kitu ambayo utaki.
Yeah.
Alagra.
Habari zenu jamani.
Mbona una miali?
Yaani shoga yangu, kwa stage nilofikia sasa hivi nimetoka na wanaume wengi wa kawaida kama hao. Lakini sasa hivi sitaki tena kudate na wanaume kama hao, hata ni date na Masai. Mara 10 Masai kuliko hao wanaume wa kawaida.
Kachafu.
Mwambie basi.
Tunamsema bado anacheka ila Wamasai. Sikia, tuacha utani, hebu mwambie tuje tunafanyaje.
Usimwambie.
Kwamba tunamuonea aibu huyo hapa. Hebu mwambie kwa serious.
Kwani kuna shida gani vijana wangu?
Bwana sasa. Oa. Si bwana tuna shida moja. Nimwambie nisimwambie?
Wewe mwambie, kwa mwambie.
Bwana sisi tuna mchongo wetu. Ila tunataka utuazime suti zako. Maana Wamasai kweli kuna suti.
Suti?
Eh.
Kijana mbaya sana hiyo.
Sikia sasa nikwambie sawa. Unasikia? Sisi bana kusema kwetu tusizunguke mende unajua. Jambo la kumwambia ipo hivi. Sawa. Unajua tumekutoa pale pale nyumbani kwenu pale unapolinda linda pale.
Ndio.
Umeona sikia tusizunguke sana mende. Bana sisi kusema kweli kuna demo tumemuelewa. Umeona? So wa kike.
Mtoto wa kike.
Anasema kwamba kuliko adeti na mwanaume wote ya kawaida ni bora akadeti na Masai. Umeona? Sasa sisi tuliposikia hivyo Sio, yani sio unaenda wewe.
hatuwezi kukupeleka wewe.
Nipeni mimi mchongo hiyo.
Tutampiga wewe.
Nipeni mchongo hiyo.
Kumshtukia tutampiga.
Unapotaka utaumia.
Tusifikie huko full stop.
Sisi lazima suti.
Sisi tulikuwa tunahitaji tuazime nguo zako.
Kama mimi hapana mtoto kuvaa mimi.
Kwa hiyo limeisha hiyo nguo zipo.
Nitakupatia mzee wangu.
Mende ongea naye.
Wewe utatugea nguo zako.
Nitakupa mzee wangu.
Hizi bwana kuna Wamasai hizi ndio suti.
Sio mimi ni yuko na 5. Naonekana kama
lakini huyu ni Mende.
tukatongozea.
Eti Masai ana dread.
Ah, Masai bisho huyo.
Masai ana dread.
Hapana kitu mbaya bosi wangu. Hapana kitu mbaya. Hapana kitu mbaya.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi tayari anapatia wewe
nguo.
Nguo anatugeia.
Anapatia wewe.
Basi imeisha hiyo.
Anapatia.
Tuchukue nguo tuondoke.
Hakuna hata pembeni pale
Tuondoke. Haki ya Mungu hapa. Kama naenda kwa mama ile.
Na tukifika pale tunaongea Kimasai.
Sema
Ah, mwanangu unajua.
Mama hiyo hapana kukata.
Namaliza. Kana matusi watu ondoke.
Kumbe ndo kazi yao, itakomesha kazi wanayo.
Acha kabisa. Tuondoke bana.
Tuondoke. Mimi ni Mmasai.
Okay, napenda. Yaani nimetembea sana na wana wanaume kawaida. Kwa hiyo nikasema bora hata nitoke na Masai kwa kweli. Wanaume kawaida wananipa stress.
Kweli? Mimi nimetokea kupenda.
Mimi mwenyewe nakupenda. Yaani napenda sana Wamasai.
Wanipenda mimi?
Nakupenda kweli. Yaani Wamasai nawapenda kweli. Kama Umetokea kunipenda nakubali, hamna shida.
Unatupenda? Umekubali kuwa mama yoyo.
Nataka tujenge maisha tu.
Ngoja niite shemeji yako aje aelewe. Aelewe wewe.
Sawa, hamna shida.
We nalai. Ilo mala kate. Ze.
Eh?
Na. Eh? Shemeji yako huyo. Nataka ongee naye. Usimwambie kitu ambacho sipendi. Sawa?
Eh?
Shemeji yako huyu. Nataka ongee naye. Usimwambie kitu ambacho mimi problem kwangu.
Utaki. Nisiambie kitu ambayo utaki.
Yeah.
Keya roi.
Mimi sikuelewi.
Eh?
Hiyo lugha yako mimi sikuelewi.
Ndagi 500.
Ongea Kiswahili.
Mara mbesai.
Ongea Kiswahili. Mimi sielewi hiyo lugha.
Sikia bana. Mimi sizunguke sana, sawa. Mimi ni Masai lakini mimi ni Masai. Sawa.
Ndio.
Kusema kweli nimetokea kuumizwa sana na maneno ambayo huyu jamaa alikuwa anaongea.
Maneno gani?
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana kiasi kwamba mwanaume yote rijali akikuona anavutiwa kuwa na wewe. Sikia, mimi nimetokea kupenda serious. Mbona huku kunaamka? Nimetokea kupenda hivi kwa serious.
Jamani. Mimi yule kaka ananipenda na anapenda kwa hiyo napenda wote wawili.
Nani?
Yule aliyotoka hapa, wewe si shemeji amesema.
Anakwambia anakupenda?
Na akaniambia ananipenda kweli.
Anakupenda?
Kwa sababu alinisikia sijui pale alikuwa ananiambia mtu wa kawaida, akasema napenda Wamasai.
Achana yule hana hela. Sawa. Hana hela. Kipindi hicho tuko huko Masaini. Alikuwa yeye ng'ombe zote kaachiwa na baba.
Ndio.
Akaenda kuonga, akabakia hana hata hela. Mimi ndo mwenye hela. Ukiwa na mimi utaenjoy sana.
Hamna shida. Kikubwa tu.
Sasa unaisikia nini wewe?
Wewe unasema unanipenda?
La gharama la gharama ndio.
Hakuna hiyo hapa.
Kwa nini mko serious mpaka tunaongea Kiswahili? La gharama na gharama.
Huyu nilikwambia kabisa. Huyu kaka wako ananiambia ananipenda mimi. Wewe naye ukasema huyu hana hela, wewe ndio mwenye hela.
Demu wako?
Eh? Eh, demu wangu.
Ngoja, kifupi cha maneno tuondoe tetesi. Wewe kati ya siku mimi naona mpenda nani?
Kikubwa wewe Masai, hata wote tu tunaweza tukaenda tukapendana. Kikubwa mimi napenda Masai, ile Masai napenda Masai. Watu wa kawaida ingekuwa kawaida.
Nenda. Nenda naye.
Unanipenda mimi?
Eh, hata wewe tu hamna shida.
Basi anaanza au afu nafuatia mimi.
Hamna shida. Kikubwa uwe Masai.
Na wala gharam na gharam na
Kwa nendeni vipi nyinyi?
Wewe acha. Mimi kumkamata mtu nikamng'ata sikio. Sikio likahamia huku likaja hapa.
Kalimediki wanangu.
Kwa jamaa. Kweli bwana. Kweli bwana. Kweli.
Kweli mwenyewe.
Tatua. Bwana mwanetu sasa hivi mwanetu
Kusema kweli nimechoka kutembea, sawa. Mbona hatufiki huko ghetto?
Ghetto tunafika sasa hivi.
Sielewi kaka.
Ghetto tunaenda ghetto kwako, ghetto kwangu.
Sikia nikwambie basi sawa. Wewe wanaume wawili watu wa nini mpenzi? Tulia na mimi sawa.
Wako. Vipi hawa?
Ah, haiwezekani wala tufanyia Masai vipi hawa?
Yaani wametoka huko tumekuja kuongea hapa mwanangu.
Kwani wamekosa sehemu nyingine mpaka aje wasimame mbele yetu hapa?
Hata mimi tunashangaa.
Mimi ni Big Sam niangalie. Eh? Sio kama muona huyu ana sura pana kama kaka yake. Unaona? Kwa na mimi beach boy.
Umesikia mtoto mzuri?
Chomo.
Kuwa na mimi. Umeona mimi? Mimi ni sharobaro, angalia.
Wewe ni chumo. Mimi sina akili vizuri, nitakupiga na hichi kilongo. Ni chumo.
Na mimi ni chumo.
Nasikia Nasikia kila kitu.
Nazingua. Umetoka wapi umekuja kutongozeana hapa kwa geto la wauni?
Huyu nani huyu?
Geto la wauni ili au tuondoke nayo?
Mfahamu mambo yako babu.
Unaweza tukaondoka naye afu ufanye chochote. Bwana wadau, hivi mnawaelewa kweli hapa?
Oya, chakala nini kutongozeana hapa?
Wanataka
Hao wanataka ngumi.
Na sisi.
Ondoka na kila kitu.
Fanya mambo yako babu. Vipi? Shida nini? Mwanamke hapo nini? Ah, shida ni mwanamke hapo nini? Mtu ondoke.
Mwanamke oa. Kila kitu.
Ondokeni bwana. Vipi nyondokeni?
Oa, afu watoto
Ujue ni kwa beba jiwe ni wabamize kabisa wanangu. Mimi ningeua ningeenda jela tu kesho. Ila kweli wanangu tunaenda kitambaa cheupe tunamaliza wanangu.
Baridi mwanangu mapema tu au vipi?
Anza kuongea.
Kwa hiyo
Endelea bwana, nimetoka mimi. Kama umtaki huyo mwanamke sema mimi nimtongoze. Wewe vipi mpaka unishirikishe kwenye mada zako?
Sasa kaka, hapa lipi jema?
Fanya mambo yako shamba. Sitaki mazoea.
Umesikia? Mimi nimetokea kukupenda. Mimi nakupenda. Wewe ni ushakuwa wangu wa maisha. Mimi nakupenda kweli.
Huo malaya ndio sitaki. Kama mambo yako, fanya kama unijui.
Sasa ndugu yangu,
Mshamba kama shamba. Na kwenye shamba sikwambii tena.
Huu mchongo mimi ndo nimeuanzisha, kwa hiyo funga mdomo.
Poa, fanya mambo yako, endelea na wewe mwanamke.
Umesikia? Mimi nakupenda, kubali wewe wangu, utaenjoy. Sisi kwetu tuna ng'ombe wengi sana. Si kila siku tunakula maziwa, tunakunywa maziwa, nyama, utakimbia.
Danganywa.
Kama namdanganya sasa.
Wewe nimeongea na wewe bro. Umeniacha muongee.
Haya, ongea naye wewe. Ongea naye wewe. Ongea naye wewe.
Ongea naye nini?
Ongea naye wewe. Maana unamtaka.
Niongee naye nini?
Huyo mimi najua unamtaka, ongea naye wewe. Unamtaka.
Naongea naye nini?
Sijui.
Sikia, sawa. Unajua kichwa kisicho na akili ni mzigo kwa shingo, sawa. Huyo hapo ni kaka yangu, hana akili, sawa. Kuna mwanamke wa watu mmoja amemchukua, amemzungusha, wameenda wamechukua na Wamasai wenzake kama wanne, wamelala na yule mwanamke mmoja, umeona? Kwa hiyo chochote Wewe sasa hivi niangalie mimi kwa jicho lingine, sawa?
Danganywa. Danganywa.
Afu sikia, wewe mtu mzima bwana, unafanyaje mpaka niongee mara nyingi?
Wewe Yesu haelewi. Huyu anaongea, huyu anaongea. Nisikize nani mmoja nani?
Wewe unamtaka nani kati ya sisi?
Mimi simtaki yoyote.
Umesikia? Ana tabia ya kupandisha moli. Bora mimi kunikataa. Mimi kidogo nina uvumilivu. Sikujui kwamba mtu akudanganya watu na nikandia.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja bwana.
Jamani.
Vipi babu wewe? Vipi wewe?
Wewe mnafanya nini hapa?
Mnataka nini?
Nashindwa kuelewa kakaangu. Wamekaa muda wamenisimamisha hapa sielewi chochote.
Dada
Wamekusimamisha? Wanasemaje?
Wananitongoza, simuelewi, huyu anaongea yake, huyu anaongea yake, mimi sielewi kwanza.
Umesikia kuna mtu mwenye ng'ombe, nani mwenye ng'ombe anasema nimesikia anakula nyama.
Mimi na huyu tuna ng'ombe wote.
Ng'ombe ziko wapi?
Ngoja, nyinyi mnataka nini?
Alafu nyie sio Masai nyie.
Nguo ameazima.
Nguo ameazima kweli?
Ameazima.
Eh, ya nyinyi ni waongo nyie. Nyie Dada, sio Masai.
Twende kazi. Twende kazi.
Aya.
Ngoja.
Wewe mwenyewe nazoeza.
Ngoja kwanza.
Dada, sisi tu unaona? Dada.
Masai.
Sio Masai wameazima nguo.
Wameazima nguo.
Mnasemaje kwani?
Ah.
Simuelewi, mnasema nini?
Tunachotaka sisi nyie mnaonekana vibaka au waizi. Mmeazima nguo mje kumtapeli dada wa watu.
Kwani hata nyie
Tuona wapi tukiazima si nguo?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mwambie dada, mpe umbea, mpe umbea dada. Mpe umbea dada, mpe umbea.
Wenyewe tunajiweza.
Mpe umbea. Mpe umbea dada.
Hapo wameazima nguo.
Hivyo hivyo.
Kwanza hiyo Masai wapi?
Nyie Masai wa wapi? Suvai, Suvai.
Haya, sobai.
Sikilizeni kwanza.
Ngoja kwanza.
Wewe na wewe nani Masai?
Acha kwa matapeli. Ndio huyo mwenye nguo mwenyewe ndio huyo. Ah, ndio Masai huyo.
Kumbe nyie matapeli.
Huyo ndio mlinzi wa huyo ndio mlinzi wa kule kati. Huyo ndio mlinzi. Kwanza mlinzi.
Kwa hiyo
Kwanza mlinzi hizo. Mwambieni kabisa mwenyewe.
kuja hapa amemaanisha nini?
Mwambieni kabisa mwenyewe.
Unasemaje wewe dogo?
Nipeni nguo zangu niwahi kazini. Bosi ananifokea, amenipigia simu niondoke.
Tulia.
Mbona Nipeni nguo zake.
ngumi tena vipi? Mwache, mwache. Mpeni nguo zake matapeli.
Unasikia?
Nani mwenye ng'ombe hapa?
Mimi nikishika nikipandisha hasira, mimi napiga yoyote,
Nani mwenye ng'ombe?
Ah, mwongo, mwongo.
siogopi
Mwongo huyo, mwongo, mwongo.
Mwongo. Pigana sana.
Pigana.
Mpandishe ile moli tuone.
Oya, wanangu.
Ngoja.